Ni kituo cha utafiti TARI Naliendele kutoka hapa mkoani Mtwara kushirikiana na chuo cha kilimo MATI. Kwa siku ya leo wametoa elimu kwa umoja wa vijana wa UVCCM mkoa huu wa Mtwara kuhusiana na swala zima la namna bora ya uhifadhi wa ardhi. Mmoja kati ya maeneo ambayo wamepitishwa vijana hao ni pamoja na matumizi ya mbolea, lakini pia utunzaji wa ardhi sambamba na matumizi ya mbegu bora ya kilimo. Dr. John Tenga ambaye ni mtafiti mkuu kutoka TARI Naliendele hapa anaeleza zaidi kuhusiana na kile ambacho wao wamekitoa kwa vijana hawa wa CCM kutokea hapa wilaya hii ya Mtwara mjini.
Kwa jina naitwa Dr. John Tenga, ni mtafiti mkuu toka TARI Naliendele. Tumekuja hapa kuwafundisha vijana wa CCM, yaani umoja wa vijana wa CCM, ili waweze kupata mafunzo ya kuweza kuwasaidia katika kilimo na kilimo kile chenye tija. Sasa nini hasa ambacho tumewafundisha ni kwamba tumejaribu kuangalia kwamba udongo unahitaji nini na udongo unauharibu kwa kutumia nini. Sasa baada ya hayo yote ndipo tunapokuja na kusema kwamba nini kifanyike ili kuweza kuwa na tija. Sasa kwa leo katika kuwapatia elimu hizi ni kwamba udongo umekuwa ukiharibiwa siku hadi siku na wakulima kwa kufanya kazi ambazo si halisia kwenye kutunza mimea au kutunza mmea wako ambao uko shambani. Hali ile ambayo inaharibu udongo shambani ni kufyeka na kuchoma maozea ambayo yalitarajiwa kuwa ndio chanzo cha chakula tena kurudishwa kwenye udongo na kuweza kutumiwa na mimea kwa kipindi kijacho. Sasa hali hii imeendelea katika muda mrefu sana kiasi kwamba tija kwenye udongo imekosekana. Mtu akipanda bila kutumia mbolea havuni. Sasa sisi kama watafiti tumejaribu kuangalia hayo yote na tukagundua kwamba ni nini ambacho kinawasababisha hawa wakulima kukosa tija kwenye maeneo yao, na ndipo tukatoka na maelekezo haya kwamba tusiharibu udongo kwa kutumia njia ambazo sio sahihi kama kuchoma moto yale maozea ambayo tulikuwa tunatakiwa tuyarudishe au tuyarejeshe kwenye udongo. Pili, matumizi ya mbolea. Matumizi ya mbolea yanahitajika yafanyike kwa usahihi. Na kwa usahihi upi? Ni kwanza lazima ujue shamba lako linahitaji nini kwa kuchukua udongo na kuupima. Tunajua serikali imetoa vyombo vya kupimia udongo, na katika maeneo mengi mawilayani vyombo hivi vipo. Hivyo tunachokisema kwa hawa wanaojifunza ni kwamba wanapopata au kuanzisha mashamba yao katika maeneo yao, ni vema wakawaona mabwana shamba wakaweza kuwapimia udongo.
Kwa majina naitwa Godrina George Lukali, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu diploma kilimo MATI Mtwara. Leo tulikuwa na mafunzo kuhusiana na mbolea hapa chuoni kwetu. Tumeandaa project, tumepanda mahindi na leo wataalamu kutoka sehemu mbalimbali wanaojihusisha na mbolea wamekuja kutoa elimu kuhusiana na matumizi ya mbolea kuanzia kupanda, kukuzia na kuzalishia. Mafunzo haya yamekuwa faida kwa wanafunzi, pia wakulima walioshiriki mafunzo haya pamoja na uongozi kutoka ngazi ya wilaya ya Mtwara. Kwa upande wangu mimi, mafunzo haya yamekuwa na faida kwa sababu tumefundishwa madhara ya kupoteza virutubisho kwenye udongo kwa kuchoma mashamba pamoja na kufanya shughuli ambazo Ni kinyume, zinaharibu udongo.
Lakini pia Dr. Wilson Nene ambaye ni kaimu mkurugenzi TARI Naliendele alipata nafasi pia za kuelezea namna ambavyo taasisi hiyo inavyofanya kazi yake, lakini pia majukumu makuu ambayo taasisi hiyo inafanya hasa kwenye masuala haya ya kilimo kutokea hapa nchini Tanzania.
Sisi tunafanya utafiti kwenye mazao mbalimbali, lakini kwa TARI Naliendele tumepewa jukumu kitaifa kufanya utafiti kwenye zao la korosho, kwenye ufuta na kwenye karanga. Lakini pia tunafanya utafiti kwenye mazao mbalimbali ya kunde na nafaka, utafiti kwenye udongo, utafiti kwenye miogo na jamii ya miogo au jamii ya viazi, lakini pia na utafiti kwenye mboga mboga na matunda. Utafiti wa mazao hayo mengine ukiacha korosho, karanga na ufuta, tunafanya kwa kushirikiana na vituo vingine ambavyo viko kwenye mikoa mingine. Na kazi zetu ni moja kwenye utafiti. Tunaangalia mahitaji ya wakulima, changamoto mbalimbali za wakulima zinazowakabili wakulima, tunazifanyia utafiti. Tukipata majibu tunawarudishia wakulima majibu juu ya zile changamoto zao. Na kwenye utafiti tunaanzia kwenye mbegu bora, na ndio maana kuna mbegu bora za korosho, si ndio jamani? Kwenye karanga tuna mbegu bora za karanga, kwenye ufuta tuna mbegu bora za ufuta, lakini na kwenye mazao mengine. Lakini pia tunafanya utafiti ni namna gani uhudumie shamba la aina lolote lile, liwe la mikorosho, liwe la karanga, liwe la ufuta, liwe la jamii ya mikunde, lakini pia na mboga mboga. Ila pia tunafanya namna gani uhudumie hata mashamba ya miogo. Lakini pia kwenye utafiti tunafanya kwenye eneo la uongezaji wa thamani. Tuko wote jamani? Tunafanya kwenye uongezaji wa thamani, ikiwa ni pamoja ya kwamba mkulima anapokuwa labda amezalisha muogo, anaweza akauongezaje thamani akapata unga, au huu unga wa muogo unaweza ukatumika kutengeneza kitu gani? Lakini pia hata kwenye korosho, ikiwa ni korosho yenyewe, lakini pamoja na mabibo, kwamba hiyo korosho unaweza ukaitumia kutengenezea nini? Unaweza ukatengenezea waini, unaweza ukatengenezea juisi kutoka kwenye mabibo, lakini pia unaweza ukatengenezea bidhaa zingine mbalimbali.
Mtazamaji, tumefikia tamati ya taarifa hii, na nikukumbushe usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Hapo utapata taarifa mbalimbali kutokea kusini mwa Tanzania. Mimi naitwa Faruk Ngonyani na hii ni Faruku Online TV.